Kama unataka kuja kwenye ofisi ya EBM Scholars kwa niaba ya kufanya application za Green Card na mambo mengineyo, mambo ya fursa za kwenda ughaibuni, hapa ni Mlimani City. Nataka nikuoneshe, huwa nawaambia watu ofisi ilipo iko jirani na Mlimani City, lakini opposite na hilo jengo ambalo linaitwa Sky City Mall. Kama unavyoona Mlimani City ni hii hapa. Hii ni njia ni ile ya survey ya kuelekea chuo kikuu cha Mlimani. Kwa hiyo utakapotokea ulipokuwa, kuna njia mbili unaweza kuzifanya. Njia ya kwanza unaweza ukaja moja kwa moja mpaka hapa, lakini njia ya pili unaweza ukatumia utaratibu wa kuweka kama unakuja na Bolt au Uber, ukiandika moja kwa moja EBM Scholars itakuleta mpaka ofisini kwetu. Sasa ukifika hapa kama nilivyozungumza Mlimani City kwa maeneo ya pale, then unakuja Sky City Mall. Sky City Mall ni hili jengo la rangi ya blue kama unavyoona liko hapo juu. Hapa pembeni utakutana na hicho kibao ambacho kinachosema EBM Scholars. Sasa hapa kuna Sky City Mall hiyo hapo kama unavyoiona, nyuma ya Sky City Mall ndio ofisi ilipo. Lakini kwa haraka haraka ngoja nikuoneshe kibao. Kibao ndio hicho hapo cha EBM Scholars, ukiona ndio chenyewe hicho hapo ambacho kinakuonesha kufuata njia huku chini. Kutoka hapa mpaka kwenye EBM Scholars haizidi dakika 3. Kwa haraka haraka tu ni dakika 3, dakika 4, haya umefika. Kwa unaifuata barabara moja kwa moja mpaka utakapofika. Sasa kwa wale watu ambao walikuja kufanya application mwaka jana katika ofisi ya EBM Scholars, ile ofisi imehamia jirani na pale pale, ni nyumba ya pili yake tu. Kwa kama unapafahamu tulikuja mwaka jana, mwaka huu hutopata usumbufu wote wa kuja kufanya application. Kwa hiyo hii ndiyo parking ya nyuma ya Sky City Mall. Unazidi kuendelea, utakapoifuata hii barabara utaweza kuona moja kwa moja kuna kibango lingine ambalo linakuonyesha specific direction katika mazingira hayo hapo. Sasa utakapokuja, kumbuka kwamba applications za Green Card Lottery deadline ni tarehe 7 mwezi Novemba. Ndio muda wa siku ya mwisho kufanya applications za Green Card Lottery. Sasa mwaka jana ulikuwa unakatishia hapa kwenda kule nyuma. Sasa hivi ni nyumba zile zile, lakini hatuingilii hapa. Kumbuka bango linakuonyesha kushuka chini kama unavyoliona ni hilo hapo. Unashuka chini moja kwa moja unaendelea. Kwa unazidi kushuka chini, barabara ya pili au njia ya pili inayokata kushoto ndio unayokwenda. Najua kuna watu wanajiuliza kwamba Green Card Lottery ni kitu gani? Hii ni bahati nasibu ya mtu kupewa Green Card, na Green Card ni American Permanent Residency Status. Sio raia, ila ni mtu kuwa na sifa nyingi kama raia wa Marekani. Kuna utofauti mdogo unaokuwepo kati ya raia na mtu ambaye sio raia. Haya, unakuta kuna bango lingine la kuonyesha fuata njia ya huko, au bango hili hapa linakuambia kwamba fuata njia hii hapa. Sasa haijalishi ni kwamba iwe ni siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tunafungua siku zote. Tunafungua kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 11:30 jioni kila siku, regardless katika mazingira gani. Hicho ni kipindi cha Green Card Lottery. Kipindi kikiisha hicho hapo, tutakuwa tunafanya utaratibu wa kufungua kama ofisi zingine kwenye mida ya saa 2, saa 2:30 mpaka saa 10 jioni kwa mtu kuweza kuja. Sasa utakapokuja, kama una mtoto lazima uje naye. Kama uko katika ndoa, njoo na huyo mtu ambaye uko naye kwenye ndoa, kwa sababu wote lazima mpigwe picha, wote lazima muweze kuweza kujazia application. Gharama kwa mtu ambaye ni single ni shilingi 20,000, ambaye hana dependent, hana mtoto, hayuko katika ndoa. Na mtu ambaye yuko kwenye ndoa au ana watoto au ana mtoto ni shilingi 30,000. Lakini kama ni mke na mme mnataka wote kuapply, mnalipa kila mmoja shilingi 30,000. Kwa ukifika hapa ndio ofisi yenyewe kama unavyoiona, ndio hiyo hapo. Hapa ndipo unapoweza kuingia kwenye ofisi yenyewe. Habari ya asubuhi. Mambo yaendaje? Sema mkuu wa kazi. Ishi vipi? Poa poa. Kwa ndio hapo. Kwa kule nje ni sehemu ya kujazia kwanza, afu unapigiwa picha ni humu ndani na kila kitu ni humu ndani. Kama unavyoonyesha hapo, download app na uweze kupata mambo mawili matatu. Asanteni sana. Hakikisha unajulisha na wenzako waweze kufanyia kitu kama cha namna hiyo hapo. Kitu kingine cha haraka haraka ni kwamba huwa tunatumia fake background kurekodi videos. Sasa tulikuwa tuna moja hapa, tumeweka nyingine. Mtu anaweza akaja hapa akapiga picha au akarekodi video bila usumbufu wowote ule pale kama kawaida. Asanteni sana. Hakikisha unatagi rafiki yako, unamtumia rafiki yako na yeye aweze kuja kuomba fursa hii ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Kuna videos nyingi sana kwenye YouTube, kuna video nyingi sana kwenye Instagram ambazo zinazungumzia kitu hiki hiki.